Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limevitaka vyama na mashirika mbalimbali ya wasanii nchini kufanya uchaguzi wa viongozi katika vyama vyao ikiwa ni kutekeleza katiba pamoja na kuiwezesha serikali kushirikiana na wasanii kwa urahisi. Katibu mkuu mtendaji wa baraza hilo la BASATA Geoffrey Mngereza amesema kupitia baraza hilo amevitaka vyama hivyo kutekeleza katiba ya mashirika hayo mapema kwa kufanya uchaguzi ambao uliahirishwa kupitia ili kupisha uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana. Aidha, amesema vyama hivyo vinalazimika kulipa ada ya kuhalalisha uhai wa chama husika.
Wasanii wanatakiwa kulipia ada ili waweze kuwa hai, ambayo iko kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, ambao hakikisha sasa wanakuwa hai, lakini wanakuwa wanafanya uchaguzi kuchagua viongozi wapya ambao ni viongozi watachaguliwa, lakini kwa kuzingatia miongozi, yaani katiba zao ambazo kitaratibu zimesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo eleweke kwamba hakuna chama au shirikisho litakaloruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi bila kuwa hai, kwa maana ya kukamilisha taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kulipia ada zao.
Wakati huo huo, Mngereza amewataka wasanii wote nchini kuhakikisha wanajisajili katika vyama na umoja wao ili kuunda shirikisho ambalo litakuwa likitambulika na serikali, hali ambayo itawasaidia katika upatikanaji wa vibali vya kufanyia kazi.
Wanaweza wakawa na vyama, chama cha wabunifu ndani ya fani ya ufundi, lakini kuna wachongaji. Wachongaji wanaweza wakawa na chama cha wachongaji, lakini katika ufundi hiyo kunakuwa na wachoraji, na uchoraji wenyewe unatofautiana. Kuna uchoraji wanaotumia wanakuwa chama cha wasanii wachoraji tingatinga, chama cha wachoraji wa katuni, chama. Kwa hiyo vyama vinaweza vikawa vingi sana, lakini ndani ya fani husika. Kwenye.